Bana, moja kati ya story ambayo kwa siku hii ya leo imekuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni bidada Zuchu. We know today ni siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa kila tarehe 22 ya mwezi wa 11, lakini miaka ambayo inazidi kusogea na ile ya nyuma, basi huwa tuna kumbukizi ya siku ambayo aliweza kuja duniani binti huyu wa wana, binti wa raha, binti wa nisamee, I say, binti ambaye ana mambo yake mengi sana hapa mjini, lakini sasa amekuwa gumzo katika digital platform kwa sababu ameweza kuachia moja kati ya ngoma inayojulikana kama Hasara ambayo ameitoa special kama zawadi kwa siku yake hii ya birthday. Basi kwa sababu watu tunamuish happy birthday sana na kumuish kwamba awe na joyful life, awe happy kwenye maisha yake na vingine vingi ambavyo sisi tunaona tumbless navyo kwa kumuombea kwa Mwenyezi Mungu ili apate heri, aendelee kuishi miaka zaidi na zaidi ili aweze kutuburudisha. Basi naye pia akaweza kutubless na hashtag ya Sara ikiwa ni ngoma yake mpya, lakini sasa imekimbiza kinoma noma huko kwenye ma digital platform, ndio maana nakwambia amekuwa headline sasa hivi, anazidi kufanya vizuri. Ni audio tu, imagine ingekuwa ni video angekimbiza zaidi. Okay, hiyo ni hasara, lakini katika hasara yameibuka mengine ambayo yanasemekana ya kwamba Nandy pamoja na Zuchu mbona kama wameshare age. Watu walikuwa na diss wanadai kwamba Nandy ni mkubwa sana, kwa hiyo amwachie Zuchu, ni wakati wake wa kutamba, ni wakati wake wa kujidai na kumpiku, unaona eh? Lakini sasa imekuja kupitia biography ambazo zipo na tunazitumia kama kwenye Wikipedia tunaona kabisa maelezo ya mtu kazaliwa wapi, katokea wapi, kasoma wapi. Basi tumekutana na ya bidada Zuchu na inatuonyesha kwamba Zuchu ameweza kuzaliwa mwaka 1993, yani tukimaanisha kwamba ametimiza miaka 27. Na tukirudi kwa Faustina Charles Mfinanga inakuwa ni the same, kwa hiyo hawajapishana kivile. Ukiingia pia kwenye biography, yani kwenye Wikipedia utakuta Faustina Charles Mfinanga Nandy African Princess, huyo amezaliwa kila tarehe 9 mwezi wa 11, basi huwa tunakumbukiza ile siku ambayo alizaliwa, lakini kwa mwaka 1992. Hapo wamepishana tu mwaka mmoja, lakini mwezi wanashare ni mmoja kwa kumbukizi ya siku zao za kuzaliwa, wanajikuta wako kwenye mwezi mmoja, lakini tarehe tofauti na miaka tofauti. Sasa sisi tunaweza kusema ya kwamba zile gumzo ambazo zilikuwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Nandy amemzidi age, wamepungukiana tu kidogo, yani kwamba wana ile distance kidogo tu, sio kivile. Basi sasa sisi tunaona kabisa ya kwamba yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa na wananzengo kwenye mitandao ya kijamii yana uhalisia kweli na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini sasa hivi gumzo ndio hilo. Vipi? Unajua sisi tulikuwa tunatarajia tusikie kwamba Zuchu ana miaka labda tuseme 19, 18, ndio tulikuwa tunategemea iwe ndio miaka yake, ama pia tusikie kwamba ana 20, yani hatukutegemea kabisa kama inaweza ikawa ni miaka 27. Imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii, ndio imekuwa ni headline, watu wanaijaji miaka ya Zuchu kuliko ilivyo kawaida, kuliko hata kumtakia na kumuishi siku nyingi za heri hapa duniani. Watu wamekuwa wakijiuliza vipi hii inakuwaje? Ina maana kwamba Zuchu ni mkubwa eh? Basi kasoro zinaanza, utasikia ndio maana hata katika kuvaa tunaona tu, ndio maana ni mkongwe, ndio maana basi ameweza kupata mafanikio kwa muda mfupi sana. Tumeona amesainiwa juzi kati tu hapo katika lebo ambayo inafanya vizuri sana kwa Tanzania, kwa Afrika, WCB, na akaweza kupata mafanikio kwa miezi michache sana. Lakini pia tusisahau safari ya Zuchu kwamba alianza safari yake ya mziki kitambo sana, na ametokea kwenye familia pia ambayo inafanya vizuri sana katika industry ya music, kuanzia baba, mama, ndugu zake wengine, kaka yake marehemu, na tumeona kweli naye pia ameweza kuirithi moja kati ya kipaji ambacho kiko kwenye hiyo familia unique kabisa, na akaweza kutuonyesha kwamba hata naye yumo, naye anaweza. Mimi nimekusogezea hiyo story, lakini tusijisahaulishe kwamba walishawahi kukutana katika stage moja pamoja na Nandy, yani Nandy akashika namba 1 alafu yeye namba 2. Ilikuwa ni Techno on the stage, ambapo ndiko pale ambapo Nandy aliweza kushinda namba 1, yeye akachukua namba 2. Ilikuwa ni mwaka 2016. Cha muhimu wewe sasa ni kudondosha comment yako kumtakia Zuchu happy birthday kwake binti wa leo ambaye anasherehekea siku yake akituambia hashtag ya Sara. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu na kisha kabisa kwamba una subscribe channel yetu YouTube na kuendelea.